Sande le mande boshata ya mando rebosita ya kam. Torebosaka le monde rebosika ya mande rebosa ya manda. Ende rabaseka la mama mande bochirabo. Lika rabashande le motura maya kalamando le bota. Linde rebosaka ya mande motuye kabasita. Meko rabaseke le motu ya mara. Meko parima ne boseka yama. Leke rebosa yama. Dora baseke malakaya. Dore bosande. Endo batira basaya. Dola kasaya malakabo. Mere kasia mane. Porande botuya. Mandole kasataba. Le kashandere. Otora masende. Mekonde batila. Lendo rabasababa. Yondara kasate. Le parakoshanda. Motarabasekando. Lipera basande. Lemo rabasayaba. Ondo rabatelebosa. Malakasa dabo. Lepora katuya mando. Mendo lebosa taba. Dola base katuya. Mendo rakatinda bosa. Mota rakande bosa yaba. Lepora batende bosa debota. Rikela bosa taba. Otora base tabo. Shende lebosa. Lindo rakatende bosa. Ondo rekatia mando. Mesa tandabo. Lendo rabatende bota ya bosa. Mandere bosa tababa. Dobeta ya kandole bosa. Lekore bosa tababa. Dorabasa taba. Yotare katola bosa. Mekano basatara. Otora batele bosa. Mando rakatila bo. Le pariko tayamando. Esekele bosa. Lendo le botuya kade. Le dora babasa tabo. Yendo basa tabo. Matesa tabo. Metarakandu. Le ketere bosa tebo. Itora matende bosa. Mandele bosa. Le koma sakade. Motula basayaka. Derakota la mande. Motora mande bosa. Le pora katia. Dorabosa tabo. Etese ketia. Dora katande. Mato la baseta. Le pashataba. Le pasataba. Le koma sakabo. Shekende. Matura batia. Mote rabosa. Le katuya mando. Etase kamo. La poshata. Eta rakato. Mesekaya. Mota rakande bota. Leta ya mando bota. Mosa ya batu. Matuya kande. Ribosa tabota. Le pashatu. Telebosa ya kanda. Etasa kanda. Otarabasa taba. Lende bosa tabo. Lende bosa ta. Matarabasa tabo. Mandora basataba. Lende bosa taya. Iterebosande bota. Marakota ya mando. Mitarabasataba. Lepashatakata. Dorabatete sata. Nebosakakata. Letosatamataya. Dolaboto lebosa. Mitarakando lebosa. Lipashatamama. Torobosataba. Rapasataba. Reposataba. Raposataba. Reposataba. Deriato labose. Litarabata. Lesakandebota. Osaketa mataba. Masakatu. Meketerebota. Mando beta tababa. Satan dereke. Lebo shataba. Do batela bosa. Makatia. Derebosa. Le parakande bota. La tarabasata. Londorobosa taba. La katarababa. Dorabasata. Le pashatamando. Likatora mandebosa. La pora matala baba. Dola basata. Telebosa tamata. Dola maseka nebota. Le korabasata baba. Dola maseka bo. Le torabase nebota. Ya porabaseta bo. E torabaseba. Dola maseka to. Marabasata ba. Litorabase nebota. Makota la mande. Le parakasata. E torabasetebo. Shanebota. E torabasetaba. La poshataba. Melekesataba. La toshataba. Otorabosataba. Ye parakasia. Matoshande. Eterekesataba. Ekosataba. Doketa matabo. Marakatabosa. Liposhata. Nerebosataba. Otarakasataba. Riabosayaba. Leshataba. Andore pasia. Masekiabo. Meshotia. Endobesatabo. Riketalaba. Leposhata. Otorabasa. Mendarakanda. Lapatayaba. Endebota. Karabosata. Lendorebota. Otarabasata. Otorabasedebo. Lekaraba. Ekorabasadaba. Yotaraba. Mandorebosa. Eterebosa tabo. Yataraba. Otorabasetabo. Mekarabasata. Eterabosa. Landorebosa. Lekamatayaba. Mato parabo. Esete. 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 Sonde boti.
Debosa, Yokori Katia, Debosi, Mato, Jeterebosa, Marakatuya, Derekosa Kaba, Etosha Debota, Mase, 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 Atosha Kaba, Matarakataba, Dorekatabo, Satela Bota, Lepashate, Matera Kota, Lenderebosa, Litora Basane Bota, Makoto Rabosa, Litera Bosa, Otarabashande, Merabosa, Akora Basekabo, Liposhaka, Metora Basene Bota, Rabosa, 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 Yeterebosa, Yakosha, Metaraka, Erekosa, Lepasha, Otesa, Etera, Otaribosa, Lekatua, Materebosa, Derebosa, Yotoreka, Otarabosa, Leshakaba, Rakatayaba, Durabasaka, Lepayota, Otesakate, Derekesekebo, Derebosakate, Oterebosakaba, Dokasakababa, Lekayamandebosa, Lakotarabosa, Ekarabasandebo, Yotorabosa Kabo, Endebosa, Matosa Kabo, Mekandebosa, Lekotayamandebosa, Rikelabosa, Otorabasende, Kotabasandebota, Laposakabo, Matarabosakabo, Matorabosakabo, Metorabosakabo, Yetorabosakabo, Yetorabosakabo, Etorabosakabo, Yetorabosakabo, Yetorabatabosa, Etorabasakabo, Yetorabasakabo, Metorabasakabo, Yatarababa, Derebosa, Eterebosa, Yatorakandebosa, Lepasakaba, Otaramatebosa, Lekatia Mama, Derebosa Kaba, Atarakatayaba, Gobasakabo, Rikabosaka, Yetaramonda, Lepashakaba, Dorabosakaba, Leparabotarabosa, Letorabosakabo, Marakatayaba, Osakaba, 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 Sekete, Enderebo, Endereketebo, Sakaba, Eterebosa, Makatabota, Yeposakabo, Yetesakato, Rikesandebota, Leposha, Eteketekete, Osandebote, Ribosa, Matarakande, Tanzania, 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 Matakataba, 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 Rekosaba, Mekosakata, Maripota, Mereketia, Osete, Yarabasakata, Erekosayaba, Lapashata, Korabosa, Mekotorabosa, Letabashandebota, Rabosa Kaba, Tarabosa, Yeseketia, Nerebosa Kata, Otarabasata, Reboshata, Eterebosataba, Rabasataba, Etarabasandebota, Likotarabasataba, Letorabatandebosa, Lendobesataba, Lapashata, Lapatayaba, Leporabasa, Mandorabota, Lekandebosa, Letorabasa, Matorabake, Metorabasande, Yekorabasataba, Andorabosate, Rabasata, Dorabasayaka, Etorabasenebota, Ikorebosate, Metola Saya, Etalakayale, Leterebosaya, Endorebosatabo, Litarabashanebota, Motarabashanebota, Otorebosatabota, Otorebosayaba, Marabosatabo, Lendobeshata, Matarakasanda, Likorabaseta Baba, Dirabosa, Nerebosa Tamando, Riabosa, Rabashanebota, Mariko Sayaba, Leparakasaya, Nelebosata, Letorabasendebota, Riabosa, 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 Ekayata, Orakashande, Atora Kasande, Iketarabasata, Matora Basataba, Dora Batela Bosa, Etola Matende Bosa, unastahili Bwana, Letora Basande Bota, unastahili mtakatifu, mtakatifu, Lendore Bosa Taba, Letora Basande Bota, Mwana kondoo uliochinjwa, Letora Basataba, pokea utukufu na heshima, Lende Bosata, Marakosata, Yekola Matendebosa, Marakuta ya Mandelebosa, Leparabosha Taba, Ekarabasata, Riabosa Tia, Derebosata, Malakashande, Otora Kasetabo, Etelebosande Bota, Yandora Baseka Telamasa. Thank you, Holy Spirit. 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 In Jesus' glorious name. Thank you, Father. Thank you, Father. Amen. Karibu keti. Bwana Yesu asifiwe. Salimie mtu mmoja, mwambie Yesu anakupenda. Salimie kwa sauti, mwambie Yesu anakupenda na anakuwazia mema. Haleluya. Mwangalie mtu mwingine, mwambie Bwana Yesu anakupenda, anakuwazia mema. Mwambie Bwana Yesu anakupenda, anakuwazia mema. Hii ni siku nzuri ambayo Bwana ametupa kuwa mahali hapa kwa ajili ya kuabudu, na Mungu akubariki sana wewe ambaye umefika katika ibada hii. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Warumi sura ya 5. Warumi sura ile ya 5. Fungua Biblia. Fungua Biblia. Sema fungua simu. Nasoma mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Fika pale tusome kwa pamoja. Wangapi mmepata? Punga mkono hewani. Warumi sura ya 5 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Wangapi mmepata? Punga mkono. Tusome, twende.
Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amen. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa kuwa Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi. Kwa namna gani? Kristo alikufa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Yohana sura ya 3 mstari wa 16, twende. Tufike wote pale. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Moja, twende.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ile Warumi anasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo Alikufa kwa ajili yetu. Ujumbe wangu wa leo unahusu namna upendo unavyofanya kazi. Namna upendo unavyofanya kazi ndio ujumbe wangu wa leo. Baba, katika jina la Yesu, jitwalie utukufu katika ufunuo wa neno lako, likatutakase na kutusafisha na kutuosha, likatufinyange na kutuumba upya, likawe nuru ndani ya mioyo yetu, kazi zetu, biashara, likawe nuru ndani ya maisha yetu, kwenye familia, kwenye ndoa, likawe nuru katika miji tunayoishi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Namna upendo unavyofanya kazi. Upendo ni nini? Ni nguvu ya huruma na msamaha isiyohesabu mabaya. Ni nguvu ya huruma na msamaha isiyohesabu mabaya. Anasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, while we are sinners, Christ died for us. That was the love of God in our life. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kilichomfanya Kristo afe ni Mungu anapoonyesha pendo lake. Kwa hiyo sisi hatukuhesabiwa haki kwa sababu ya matendo tuliyotenda mbele za Bwana. Tulikuwa ni wenye dhambi, tulikuwa ni washerati, tulikuwa ni wazinzi, tulikuwa ni walevi, wasingiziaji, waongo, wenye kukata tamaa, wenye kutukana, wenye uchafu wote. Lakini katika hizo hali, kwa jinsi hiyo hiyo, Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu manake ni watu na dhambi zao. Mungu alitupenda tukiwa dhambini. Na kwa kuwa alitupenda tukiwa dhambini, alionyesha hilo pendo kwa vitendo, kwa kumtoa mwanaye ili afe kwa ajili yetu pale msalabani. Kwa maana hiyo, Mungu hakuhesabu mabaya, Mungu hakuhesabu dhambi zetu, Mungu hakuhesabu uovu wetu, Mungu hakuhesabu kukiuka kwetu. Mungu alituvumilia, akaonyesha huruma yake, akaachilia msamaha kupitia mauti ya msalaba, ili mimi na wewe tumjue Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ujumbe wangu unasema namna upendo unavyofanya kazi. Ndio ujumbe wangu. Sasa upendo unafanyaje kazi? Nataka tufundishane kidogo hapa. Kwa sababu tunajua habari za upendo, lakini namna unavyofanya kazi, namna ya kuuishi upendo, namna ya kuapply upendo kwenye maisha yetu ndio kitu cha muhimu sana. Kwa sababu upendo ndio silaha ya mwisho ya vita vya kiroho. Biblia inasema ukiwepo unabii utabatilika, yakiwepo maarifa yatabatilika. Ukiuza nyumba zako uungue moto, wape maskini, kama una upendo ni bure. Ujaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama una upendo ni kama shaba iliayo, ni kama upatu uvumao. Kwa upendo ni nini? Jinsi gani upendo unafanya kazi? Tutamwangalia Bwana Yesu kwanza, ambaye huyo ndio alionyesha hilo pendo la Mungu kwetu. Kwa hiyo namna gani upendo unafanya kazi, tumwangalie. Namba moja, fahamu Bwana wetu Yesu alifanyika dhambi ili sisi tuhesabiwe haki. Fahamu Bwana wetu Yesu alifanyika dhambi ili sisi tuhesabiwe haki. Hiki ni kitu cha kwanza cha kufahamu namna upendo unavyofanya kazi.
Yesu alifanyika dhambi. Na hii nitakuelezea utaielewa vizuri leo. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Ule mstari wa mwisho kabisa. Fungua Biblia pale. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Fungua Biblia yako. Kuna maono ambayo Mungu alinionyesha tulipoanza kuabudu pale nyumbani mwaka 2022. Na niliwahi kushirikisha kidogo. Niliona mbuzi na kondoo. Makundi mawili. Na unajua kondoo ni nini na mbuzi ni nini. Lakini wale mbuzi wakawa wanageuka kuwa weupe. Nilimuuliza Roho Mtakatifu maana yake ni nini? Akasema watu ulio nao kuna ambao tayari wamekubali na kuna ambao wanajitahidi kwa akili zao na nguvu zao. Ndio wale mbuzi weupe. Bado ile nguvu ya kufanya mapenzi ya Mungu haijaachiliwa ndani yao, kutembea katika utakatifu. Lakini wanajitahidi sana wasifanye dhambi. Kwa hiyo wanafikiri kwamba wakijitahidi kwa akili zao watashinda. Yakapita yale maono. Yakaja nikaona tena wakati mmoja naomba usiku saa 8 za usiku. Kwa nyumbani pale, tujahamia hapo. Kwenye jengo la ibada. Niliwahi kuambia tena kitu. Nikaona pale tunapoabudia kuna mawe. Mawe, mawe, mawe makubwa. Alafu yale mawe yana mainzi. Mainzi wengi sana. Kwa nilipoingia pale nilikuwa kwenye maombi, kwenye yale maono. Wakati huo kwenye maombi nikaona nakunguta mikono yangu inatoa maji. Yale maji yanaanguka juu ya yale mawe na yale mainzi yanaondoka. Nikamuuliza Bwana, hii ni nini? Akasema hii ni mioyo ya watu unaowachunga, ndio haya mawe. Na kuna unajisi wa hali ya juu. Kwa unaweza kuwa unazungumza nao hawasikii. Lazima hii hali kwanza iondoke, hii mioyo hii igeuke kutoka kwa mawe iwe mioyo ya damu na nyama. Haya mainzi ni maroho machafu yako ndani. Kwa maombi na kwa neno mioyo yao itabadilishwa. Hayo yakapita. Eleza kidogo. Na siku moja nilikuwa niko hapa naombea majina ya watu. Kwa mimi na Kamala na Joel. Siku tatu nilikuwa niko hapa nikiombea majina tu. Ambia Bwana nionyeshe. Nionyeshe, nionyeshe, sema na mimi Bwana kuhusu hii kazi na watu hawa. Nikaomba sana. Tu siku tatu tulikaa hapa. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Akanifungua macho pale pale kwenye ulimwengu wa roho. Nikaona mbuzi mweusi mkubwa sana. Ana pembe ngumu za zamani mbili, pembe mbili. Anakuja hapo madhabahu. Nilikuwa nimelalia ile majina. Bwana akaniambia bado, bado watu wako bado. Sio wao, sio wao, sio wao. Kuna nguvu iko nyuma. Kuna roho, kuna mitambiko, kuna mizimu inasababisha wasikae kwenye mstari ambao mbinguni wanataka waende hivyo. Ndio Bwana akaniambia ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Afu akanipa time frame ya kufanya kitu fulani ili kundi lifunguliwe. Na hicho kitu sio chepesi, ni kigumu sana. Nimesema nikwambie haya ili uweze kuelewa hali iliyoko ndani yako inayokuzuilia usisikie au usitii au usifanye mapenzi ya Mungu au usifanye kile ambacho Mungu anatamani ufanye. Unatamani kufanya lakini hiyo nguvu huna. Sio wewe. Lakini hiyo kazi Mungu amenipa na utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilimwambia Roho Mtakatifu, umekubali? Akasema mimi niko tayari. Nikasema basi na mimi niko tayari. Kama nikufa acha nife, lakini watu wamjue Yesu. Haleluya. Nimedhamiria kwenye moyo wangu na Roho Mtakatifu anisaidie. Sasa Warumi, hiyo Wakorinto wa pili 5:21, Biblia inasemaje pale?
Yeye
Yes, twende 1, Kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika huyo Kristo Yesu. Sasa niangalie, upendo unafanya kazi kwa Yesu, ulifanya kazi wakati Yesu alipofanyika dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuwa mzinzi msalabani pale. Yesu alikuwa mwasherati msalabani pale. Yesu alikuwa muongo msalabani pale. Ndio maana alifanyika dhambi. Maanake dhambi zote unazozijua Yesu alifanyika hivyo, akawekwa Kalvari. Yesu akawa katika aibu ya mtu mwenye dhambi, akaichukua akakaa nayo pale msalabani. Pale msalabani alifanyika dhambi, alikuwa akinuka, akitoa harufu, kwa sababu kila dhambi unayoijua iliyokuwepo na itakayokuwepo Yesu alishaichukua, alifanyika hivyo. Kwa hiyo mbele za Baba yake wa mbinguni Yesu alikuwa dhambi. Ndio maana Mungu hakuweza kumwangalia Yesu. Ndio maana akasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Akamwambia mimi ni mtakatifu, siwezi kuangalia dhambi. Sasa hivi wewe umefanyika dhambi, umeichukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo upendo ni kuchukua dhambi za wengine. Lazima ujifunze kuchukua dhambi za wengine, usiwahukumu. Andika, ikiwa mtu bado anaishi lakini anatenda dhambi, usimhukumu. Paulo anasema natamani kuyachukua mateso ya Kristo yaliyopungua, nikayatimilize, nikayabebe katika mwili wangu. Ikiwa mtu bado ni mdhambi, yuko dhambini, ameanguka dhambini, jifunze kuichukua dhambi yake kama Kristo alivyoichukua dhambi ya ulimwengu. Utaichukuaje? Nitakufundisha hapo. Upendo wa Yesu ulifanya kazi kwa sababu yule asiyejua dhambi, yani Yesu, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuhesabiwe haki katika yeye. Kwa hiyo ukitamani mtu abadilike, lazima uchukue hatua. Lazima ufanye kile ambacho Yesu alifanya msalabani. Lazima wewe uwe mzinzi kama alivyo mzinzi. Kwa namna gani? Nitakufundisha. Usiseme sio sikutumi kwenda kuzini. Kuna kitu nitakuelekeza hapa sasa hivi utakielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ikiwa mtu ameanguka dhambini, fanya kile Yesu alifanya kwa ajili yake. Ikiwa tunataka watu wengi waokoke wamjue Yesu, lazima tufanye kile Yesu alifanya. Yesu alikuwa aibu katika msalaba, alisulubiwa uchi msalabani, hakuvaa hata nguo. Hata hizi picha ambazo tunatuwekea, Yesu amevaa nguo. Alikuwa uchi, uchi wa mnyama kwenye msalaba huo. Watu wote wanapita wanamdhihaki. Alisema yeye ni mwana wa Mungu, mbona amekufa? Angalia, yuko msalabani. Hamna kitu pale, angefufuka huyu. Wanatukana. Masadukayo, Mafarisayo, watu wale makuhani wanamdhihaki Yesu. Amefanyika dhambi. Mungu hawezi kumwangalia mwanae tena, amefanyika dhambi. Mungu hawezi kumgusa, amefanyika dhambi. Isaya 53. Kila dhambi unayojua Yesu aliibeba msalabani. Kila dhambi unayojua ilikuwa inasoma kwenye ulimwengu wa roho akiwa msalabani. Na alikuwa ana harufu mbaya mahali pale. Amenajisika na kuchafuka kwa kila namna. Yuko katika hali ya dhambi zote, ulevi, kila dhambi unayojua, rushwa, kila dhambi. Ndio maana damu ya Yesu inasamehe kila dhambi, haibagui. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alichukua dhambi. Kama Yohana alipomuona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu wote aliibeba Kalvari. Na ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Isaya 53 tuanze kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Fungua Biblia pale. Usimhukumu mtu yeyote ambaye hujachukua hatua ya kumwombea, hujachukua hatua ya kumuonya kwa upendo, hujachukua hatua ya kumfuatilia. Huna ruhusa ya kumhukumu mtu ambaye humuombei.
Isaya 53, tuanze kusoma, twende.
Ni nani aliye zaidi ya Bwana juu ya
Aha.
na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Aha.
Maana alikuwa mbele zake kama mche udongoni, na kama mzizi katika nchi kavu.
Mhm. Ndio.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata kumtamani.
Ndio. Mhm.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko.
Mhm. Aha.
Na kama mtu ambaye watu humtiwa dosari, alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu.
Aha. Aha.
Hakika ameyachukua
Ameyachukua masikitiko yetu. Hakika ameyachukua. Aha. Amejitwika huzuni zetu. Mhm.
Lakini tulidhania ya kuwa
Mhm.
amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Aha. Mhm. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, andika, upendo ni gharama unayolipa kwa wale wanaotaka waokolewe. Yesu alilipa hiyo gharama. Upendo ni gharama unayolipa kwa wale unaotaka wamjue Yesu. We have to pay the price for them to know Jesus. And when they know Jesus, they have to stand and become disciples of Jesus. Not the followers of men, disciples of the Lord. Kwa hiyo upendo ni gharama tunayolipa ili Tanzania imjue Yesu. Lazima kuna gharama tulipe, watumishi wa Mungu. Sio hizi injili za hamburger na chocolate. Sio hizi injili za chips kuku. Sio hizi injili zinazohubiriwa za kuchangamsha watu na kuwasisimua. Wakati watu hawalipi gharama. Ndio maana watu wanakuwa ndani ya makanisa lakini bado tabia zao hazijasimama vizuri, hawafanyi mapenzi ya Mungu sawa sawa, kwa sababu wamesikia maneno ya matumaini wakasahau habari ya uzima wa milele, wakajiwekea mbingu duniani, wakashusha mbingu yao duniani, wakasema nikiwa na magari mengi na majumba na ufahari mwingi nimemaliza maisha, ndio nimeingia mbinguni. Hapana, lazima kuna gharama ilipwe, watu wawe converted, watu wawe transformed kwenda kwenye ufalme wa Mungu, watembee sawasawa na mapenzi ya Mungu, watembee sawasawa na hatima zao mbele za Mungu, watembee sawasawa na kusudi la Mungu ndani ya maisha yao, watembee sawasawa na mpango na kusudi la Mungu juu ya maisha yao. Anasema nayajua mawazo nayokuwazia ni mawazo ya amani, sio mawazo mabaya, kukupa tumaini siku za usoni. Maanake Mungu ana mawazo na mawazo yake hayabadiliki. Mawazo yake ni kwamba wewe uishi kuwa mwanaye, uwe mtoto wa kifalme, utembee katika mapenzi ya Mungu, furaha ya Kristo ijae ndani yako, mapenzi ya Mungu yatimie ndani yako, uone ushindi kwenye kila hatua ya maisha yako. Na yajua mawazo nayokuwazia ni mawazo ya amani. Sema amen. Mawazo ya Mungu hayabadiliki. Samson alifanya dhambi, akaondolewa. Alifocus kwenye nywele zake. Nywele zake ni kama vile mtu anapofocus kwenye vipawa na karama, wakamtoboa na macho, akapoteza mpango wa Mungu, akapoteza mapenzi ya Mungu kwake, akapoteza kusudi la Mungu kwake. Lakini siku moja Samson akajua Mungu habadiliki, aliniita kuwa mkombozi wa wana wa Israeli juu ya Wafilisti. Kwa hiyo ngoja nirudi nikatafute rehema za Mungu. Akarudi, nywele zikaota, nguvu zikarudi. Nasema Samson aliua watu wengi siku ya kifo chake kuliko wakati akiwa na nguvu, akiwa hai. Inawezekana kurudi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nasema inawezekana kurejeshewa yaliyopotea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliyechukua, lazima tuchukue. Usiseme namshuhudia hasikii, lazima asikie. Sema amen. Usiseme kila wakati nikienda pale ananitoroka, lazima akupokee. Sema amen. Kuna gharama lazima tulipe. Tunakuwa na visingizio vingi kwa sababu hatulipi gharama. Ndio maana sasa hivi unaona mimi sitafuti mtu kwa namna ya kimwili. Nimeshaamua kwenda kwenye njia ya Bwana. Mungu ameshanionyesha fanya hivi, fanya hivi, ni ngumu lakini nitakusaidia. Utaona watu wakija hapa na wakiniabudu kwa uhuru.
Na watu wako wakifunguliwa mioyo yao na wakitii na wakiinuliwa. Sio kitu chepesi. Ndio nikakumbuka kumbe Yesu aliponiambia kasome Luka 14, mtu akitaka kujenga mnara lazima alipe gharama. Nilifikiri ni kujenga majengo ya ibada, kumbe sio hiyo bwana. Gharama ya kulipa sio hiyo, inahusu watu. Kujenga majengo ya ibada ni kitu kidogo mbele za Mungu. Hata shehe anaweza kuja hapa Mwarabu akatoa hela tukajenga majengo na haendi mbinguni wala nini, ila hawezi kubadilisha watu. Sema amen. Kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna upendo unaofanya kazi. Namba 2. Leo nitazungumza mambo matatu tu, sina mambo mengi. Namba 2. Jiunge na dhambi zao wakati unapotubu au kuomba rehema kwa ajili yao. Jiunge na dhambi zao wakati unapotubu au kuomba rehema kwa ajili yao. Jiunge na dhambi zao. Umeona kile Yesu amefanya pale? Alifanyika dhambi. Sio tu alijiunga, alifanyika dhambi. Jiunge na dhambi zao wakati unapoomba rehema au toba kwa ajili yao. Maana yake ni hii. Andika, usiseme Bwana wasamehe watu wale, bali sema Bwana tusamehe, tumekufanya dhambi. Usiseme Bwana warehemu ndugu zangu, bali useme Bwana ni rehemu, tumekufanya dhambi. Kwa sababu unapomwambia Mungu asamehe, wachawi, waganga, ndugu zako ni walevi, ni waganga, jirani zako ni washirikina, alafu nasema Bwana wasamehe, Bwana warehemu waovu wao. Bwana anakuuliza kwa sababu gani ni wasamehe? Wewe uone unachokifanya? Kwa hiyo Mungu hawezi kusikiliza yale maombi, anageuka, anakuacha. Lakini ukisema Mungu turehemu, katika mtaa huu tunakutenda dhambi nyingi Bwana, tunazini, tunafuata miungu mingine, tunafuata ushirikina, kuna mambo mabaya yanafanyika, tunayafanya mbele zako Bwana turehemu. Wewe huyafanyi, lakini unapotubu umejiunganisha, lazima wale watu wataokolewa. Nakupa na maandiko, Daniel sura ya 9. Kwa sababu ile hali ya hukumu ni wakati unapoombea wengine unawaona ni wenye dhambi, wewe ni mtakatifu. Hapana, ukiwa mbele za Mungu una haki yako mwenyewe. Iko haki ndani ya Kristo, na Kristo alikufa kwa ajili yao pia. Kwa lazima ujiunganishe, na ukianza maombi ya kuomba namna hiyo usinyamaze mpaka ule mtaa wameokoka. Daniel sura ya 9 mstari wa 4 mpaka wa 10, nataka tusome, au tutakwenda wa 17 mpaka wa 20. Daniel sura ya 9 mstari wa 4 mpaka wa 10. Naomba mtu mmoja mniletee mic anisomee, wengine tufuatilie. Pelekee mic katibu hapo. Daniel sura ya katibu, wewe unajua katibu nani? Leta hapa. Mstari wa 4 mpaka wa 10. Fuatilia, fuatilia, twende.
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi.
Tumefanya Daniel hakufanya ile dhambi iliyosababisha wao watumwa, hakufanya. Alifanya Hezekia babu yake. Na Mungu alimwambia Hezekia kwa kinywa cha nabii Isaya, kosa ulilofanya baada ya kupona ugonjwa la kuita marafiki zako na kuwaonyesha hazina ya Mungu litawagharimu watoto wako, watakwenda utumwani. Hezekia hakutubu, akasema kama sio mimi ni wao, acha waende. Ndio Daniel wakazaliwa wakiwa wajukuu wa mfalme Hezekia, wana wa Yuda, wakachukuliwa utumwani kule Babeli. Alipokuwa anatafuta kujua namna ambayo nini kilifanyika, Mungu akamfunulia, Akamwambia kwamba nabii Yeremia alitabiri mtakaa utumwani majuma 7, kinabii miaka 70 mtakuwa hapa. Na miaka 70 ikawa imefika. Na Daniel akawa anatafuta kutoka kwenye utumwa, maana Mungu alisema kwa kinywa cha Isaya wataenda utumwani, lakini Mungu alisema kwa kinywa cha nabii Yeremia watakaa miaka 70, na miaka 70 imefika. Akawa anamlilia Mungu akasema, tumefanya dhambi. Sio Hezekia babu yangu amefanya dhambi, mimi pia ni damu yake, mimi pia ni mtu wa Tanzania, mimi pia ni mtu wa mtaa huu, walipofanya dhambi na mimi nipo naiona hiyo dhambi, nimefanya hiyo dhambi, tusamehe Bwana. Sema amen. Jifunze hiyo kitu. Usijiseme wamefanya, wasamee, wasamee wale wazinzi, ndugu zangu walevi, wasamee Bwana. Utaomba mpaka miaka 20. Mungu anakuona unajihesabia haki, anakuona unasema ni mtakatifu sana. Kumbe unataka niwasamee wamefanya dhambi. Una halali gani wa mimi kuwasamee wao? Lazima wewe uwe dhambi kama Yesu alivyokuwa dhambi, ili kuangalia wewe umekubali kushuka kuwa dhambi kama wao, nitawasamehe. Musa alimwambia Mungu, usipowasamehe watu nifute kwenye kitabu cha uzima, siji mbinguni na mimi tuingie jehanamu na watu wangu wote, sikubali. Mungu akaona haina maana, tusamehe. Sawa, njooni, nimesamehe. Lazima uwe na maamuzi fulani mbele za Bwana. Ndio kitu Mungu alimwambia Musa, usipowasamehe hao watu nifute kwenye kitabu cha uzima, kazi niliyofanya mpaka hapa, alafu tupoteze watu wote hawa, hiyo mimi sikubali. Rehema zako zipite. Bwana akasamehe. Sema amen. Soma, tuendelee kusoma, tuendelee kusoma. Kuna siri nataka uione hapa. Mume wako amekosea, ni wewe umekosea. Mkeo amekosea, ni wewe umekosea. Usitubu kwa ajili yake, sema Mungu, nimerehemu mimi katika ndoa hii nimefanya dhambi. Kwa sababu katika ile dhambi iliyofanyika ndani ya ndoa umehusika pia wewe. Kwa namna moja au nyingine kuna mlango ulifungua. Twende tusome.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu
Isaya ndo aliyesema na Hezekia kwamba umefanya kosa ulipopona ugonjwa. Hawa ni wakina nani? Soma Isaya 38 utaona baadaye ukienda nyumbani. Isaya 38 akamwambia watoto wako wataenda utumwani. Utasoma baadaye nyumbani Isaya 38 uone kile ambacho Isaya alimwambia. Alafu Yeremia naye akawa amechukuliwa utumwani. Yeremia, Zekaria, Hagai, Nehemia, Mordekai, Esther, wale manabii unaoona wanalalamika pale, wanalia Mungu turehemu, wote walikuwa utumwani. Ndio Mungu akasema na Yeremia nabii, mtatoka baada ya miaka 70. Waambie hao watu watakao muda huo wajue nyakati na majira za kutoka kwao ni hizi hapa. Daniel kwa kusoma vitabu akaelewa wakati wetu wa kutoka ni huu, lakini hatuwezi kutoka tu, lazima Mungu aturidhie tutoke. Ndio akaanza kuomba hayo maombi, na hakusema Bwana wasamehe, alisema tusamehe. Hakusema Bwana warehemu, alisema turehemu. Kwa kuna maombi ya toba na ya rehema. Tuendelee kusoma.
na watu wote wa nchi. E Baba, E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliyoyakosa,
Twende mstari wa 10. Wa
wala hukuitii sauti ya Bwana.
17 mpaka 20.
Basi e Bwana Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana.
Nyenyekea. Ndio.
Ee Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu.
Unaona, alikuwa analia, amefunga siku 21. Haya yameandikwa kama summary, lakini maneno yake yalikuwa ni ya kuvunjika. Angalia utumwa wetu Bwana. Watu ni magenius, wana Daniel wana akili, ni magenius, lakini wamedhibitiwa kwenye utumwa, wanatumikia wengine. Analia sema Mungu ni nini? Kama nilivyokuwa nawafundisha kule shule ya Katoliki, kule Saint Clara, kule Same. Naona wale masista Waganda na Wakenya wanalipana wenyewe mishahara mikubwa mno. Afisa Tanzania wanatupa mishahara midogo. Nikawa nalia, nilifunga zaidi ya siku 30.
Nikawa nakula tikiti usiku. Kwa na matikiti mengi sana. Sikula. Rafiki yangu Joseph Mwanga ni shahidi. Nikaona usiku nimetoka kwenye mlango wa ile ofisi ya ile shule. Nikasema nimetoka leo, nimekuwa huru. Ndio Mungu akanipa neema kwenda kumtumikia. Lazima udhamirie. Nilikuwa naomba usiku kucha. Na akili nafanya kazi kuliko hawa jamaa, lakini napewa mshahara mdogo. Ni kosa limefanyika mahali, kuna dhambi inanitafuna. Nitazame Mungu wa rehema. Sema amen. Kwa Daniel akawa anaombea ndugu zake, anaombea wale watu walioko utumwani. Tutazame, tuna aibu. Ilikuwa tunakuabudu kule Yerusalemu, tuna uhuru, tunafanya maisha yetu, tuna familia zetu. Hapa tumetumikishwa, tunapelekeshwa, hakuna amani, hakuna uhuru, tumejaa hofu, tupo katika ukiwa. Mungu wa rehema, tutazame. Siku 21 analia, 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 analia mbele za Mungu. Alilia mpaka mstari wa 20. Nini kilitokea? Soma pale.
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu wa Israeli,
Ya kwangu pia naungama na ya watu wangu. Sema amen.
amen, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Dhabihu ya jioni ni muhimu sana kutenga sadaka wakati wa jioni. Dhabihu ya jioni ilitolewa na Daniel. Dhabihu ya jioni ilitolewa na Eliya wakati anawachinja wale manabii wa uongo. Dhabihu ya jioni ilitolewa na Mungu wakati amekuja wakati wa jua kupunga, akamchinja mnyama akawafunika Adamu na Hawa. Dhabihu ya jioni. Sadaka yako iombee usiku, uje uitoe asubuhi. Haya, nimekupa hiyo, tuendelee.
Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Niliendelea kumlilia Mungu nilivyokuambia kwenye haya maono mpaka Mungu aliponitokea akanionyesha tatizo liko pale pale, bado kuna mbuzi. Huyu roho huyu ndio anaifuatilia watu. Usiwalaumu watu kwamba unawaagiza kitu hawasikii, kwamba wanachelewa ibada. Wanaweza kuamka mapema lakini wanaingia wanatoka tu. Wanaenda huko wanarudi mpaka muda unafika. Hawaelewi walichofanya. Ni hilo shughulika nayo wewe ndio umesema umewaita kwa ajili ya Kristo. Kaa kwenye magoti. Hakikisha unakaa mpaka wanabadilika hao watu. Akaniambia ukiweza yote yatawezekana kwa kiamini. Ukiweza wewe, ukiweza wewe, ukiamini, hao watu niliokupa kuwachunga watainuka, watakuwa watu wakuu, kwa sababu ndio kusudi langu. Wabarikiwe, wainuliwe, wawe watu wakuu, waushangaze ulimwengu. Kaa kwenye mkao huo, sema amen. Lipa hiyo gharama, wapende kwa moyo. Mungu aliniambia nitakuletea watu wa kila namna, wapende kwa moyo wako, wapende, wavumilie, wapende kwa moyo, usimpoteze mtu mmoja katika watu ninaokupa. Wakemee, waonye, lakini wapende, wafuatilie, wapende watu nitakaokupa, wapende kwa moyo wako, mwaga maisha yako, kufa kwa ajili yao, ili wao wanione mimi. Ndio Roho Mtakatifu anisaidie, sio kitu chepesi. Ndio maana yule binti alipata mimba hapa, Jessica. Akiuliza huyu mtoto amepataje mimba ndani ya kanisa? Siku moja niko madhabahuni hapa, Roho Mtakatifu akaniambia nenda umtangazie msamaha, maana hajifungui na muda umeshafika. Nikashuka hapa, nikamwambia binti yangu, rehema za Mungu ziko juu yako. Alijifungua kesho yake. Jumatatu akaenda akajifungua. Na ujumbe uliponijilia Bwana akaniambia mpelekee na nyama anywe supu. Usimuombe. Alipata mimba hapa, hakuacha kukosa ibada hata siku moja, anakuja tu. Basi nikitaka kumuita Roho wa Mungu anazuia. Ndio aliponifunulia nikajua sio huyu mtoto, lakini huyu mtoto aliyeko tumboni kuna mapenzi ya Mungu na kusudi lake. Na lazima yayo mapenzi ya Mungu juu ya yule mtoto yatimie. Na lazima mapenzi ya Mungu juu ya mama yake yatimie. Ndio gharama ya kulipa. Mungu hana utaratibu wa kumpoteza mtu. Anataka wote waingie uzima wa milele. Hatu entertain dhambi ndani ya kanisa, usinielewe vibaya. Ila tunasema mtu akianguka dhambini lazima ainuliwe. Lazima arejee. Yesu mwenyewe alisema, kondoo mmoja akipotea, hakikisheni mnalipa hiyo gharama ya kumfuata. Sema amen. Nehemia sura ya kwanza. Naomba hichi Na wale ambao mnanifuatilia kwenye mtandao wa kijamii, kwenye YouTube channel, hakikisha kwenye mtaa, kwenye ndugu zako, kila mtu anamjua Yesu. Lipa ile gharama. Usiache mtu apotee. Yesu atakuuliza, huyu mtu alikuwa jirani yako, alipotea vipi? Naomba majirani zangu, nitakupa ushuhuda. Nimekuwa naomba pale mtaani kwangu na kila mtu anajua. Saa ingine Roho wa Mungu anaweza kafurika, nikaomba kwa sauti, majirani watasikia. Siku moja niliona majirani zangu wanatoka nje kwenye maombi, nasema I say maombi ya huyu jamaa mpaka tumetoka bwana. Ndio wakaanza kuokoka kina Flora, wakina Kemi. Ule mtaa wangu nyinyi ni mashahidi, mlikuwa mnakuja kuabudu pale, hakuna hata mtu mmoja ameokoka, si ndio? Aya, siku moja sasa wakati ninaomba, kuna kipindi nikakaa kama siku 3 4 siombe. Nikasikia jamaa mmoja anaomba, jirani yangu, Mungu msaidie mtumishi wako. Mungu anapoamka kuomba usiku, Mungu ainuke tena aombe. Aombe Bwana. Aliomba yule mtu kama lisali zima, saa 9 za usiku. Nikamwambia mke wangu, huyu jamaa huyu sitamwonaga anakujaga vitu vyake pale. Anamwombea mtumishi gani hapa kama sio sisi? Hebu unaona Roho Mtakatifu alimwagika mpaka kwa yule ndugu, akaanza kutuombea. Unapojitoa kwa ajili ya wengine, hata wewe siku ya uhitaji wako Mungu atainua watu. Kila mmoja anaanguka kwenye dhambi, kila mmoja anateleza gizani, lakini ili uchomolewe kule lazima Mungu anafuatilia. Wakati wengine wanapojikwaa, nafasi yako ni nini kwao? Ni kuzidi kuwakandamiza chini au ni kutafuta kuwatoa? Kile unachopanda ndicho unachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia sura ya kwanza, kuanzia mstari ule wa, unajua ile hadithi kwamba ukuta wa Israeli ulibomolewa kwa sababu gani? Kwa sababu watu walifanya dhambi. Na hebu tusome kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale. Twende.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona na hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Unaona, kwanza aliposikia alifadhaika, akajikuta tu, jamani, ndugu zangu wamebomolewa ukuta, wameaibika. Upendo wa Mungu unaofanya kazi, akatafakari, yule ndugu ameanguka dhambini. Oh, Bwana Yesu, imekuwaje? Imekuwaje niteleze mtumishi wako yule mwimbaji? Inakuwaje Mungu wa rehema? Akatafakari, analia mbele za Mungu. Ndio upendo ule. Inakuwaje mtumishi wako ameanguka kwenye dhambi Bwana? Malaika walikuwa wapi? Roho Mtakatifu, inakuwaje kitu hiki? Upendo. Nehemia alikuwa na upendo. Ndipo akafunga na kuomba baada ya Mungu kumwambia dhambi iliyofanyika, tubia hiki hapa. Ndio akaingia kwenye maombi. Lakini leo watu wakianguka dhambini, wakirudi nyuma tunashangilia, tunawahukumu. Hatukai kutafakari kitu gani kimetokea. Lazima kanisa tufike hapo. Sema amen. Tuendelee kusoma.
Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizofanya juu yako.
Unaona, wamefanya wao, lakini dhambi za wana wa Israeli, wale walifanya dhambi wakiwa Yerusalemu, Nehemia alikuwa uhamishoni, hakuwepo. Lakini sasa tulizofanya ni ndugu zangu hao, ni Watanzania wenzangu hao, tulizofanya. Wangapi wanashangilia kwenye magazeti waziri akitumbuliwa? Mtu mwenye upendo wa Mungu.
Anakaa kwenye huruma, sema Mungu, imekuwaje mtu anaibika? Huyu alikuwa ni mheshimiwa, ni waziri wetu, kwani anaibika leo kwenye magazeti? Familia yake, watoto wake. Mungu wa rehema, ingilia kati, muondoe katika aibu hii. Hawezi kushangilia hata kama ameiba pesa. Wewe uliokoka lazima uponye ile roho, ile nafsi. Acha sheria imhukumu, lakini wewe hakikisha anapona yule mtu kwa maombi yako. Usifurahie, itakuja kubackfire kwenye watoto wako kule za kule mbele, na wewe una kizazi chako pia. Bwana Yesu asifiwe. Twende ile mstari wa 11, anasemaje pale?
Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako. Na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana alikuwa
Ukiendelea kuomba, endelea kuomba mpaka Mungu akusikie. Kwa namba 2, upendo unapofanya kazi usijitoe kwenye zile dhambi. Nimeshakueleza, jiunganishe. Amen. Usiseme Mungu tusamehe, sema Mungu turehemu. Kama mtu ameanguka dhambini huko kanisani, ni ndugu yetu. Kama mtumishi wa Mungu ameanguka dhambini mahali popote na wakawa wanamwaibisha kwenye television au kwenye mitandao, wanasema huyu mtu ni mzinazi, ni mzinzi, ni mlevi, ni mtumishi wa Mungu, wanamtukana, wanamdhihaki. Kanisa lenye upendo linaomba kwa ajili ya yule mtu. Haliingii kwenye kumtukana yule mtu wa Mungu. Linasimama mbele za Bwana. Naona kuna watumishi wengi Tanzania kazi yao ni kuamka tu asubuhi, we, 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 we. Hiyo sio kazi ya kanisa. Sio kazi. Yesu hakufanya hiyo kazi. Kama mtu bado anaishi, maana yake bado rehema za Mungu zipo juu yake. Rehema za Mungu zinafungwa kwa mtu akifa. Ndio maana nilikuta vijana wangu wanasikiliza nyimbo za mtu mmoja anayetukana watu mara nyingi sana, nikasema msisikilize hizo. Mtaingiwa na hiyo roho. Kwa sababu Yesu hakuja kumtukana mtu yeyote wala kumwaibisha mtu yeyote. Alisimama akawa dhambi ili tuokolewe. Wewe usiingilie kesi ya mtu mwingine mbele za Bwana. Wewe ingilia rehema za Mungu. Mwache Mungu mwenyewe atahukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi, wakati dhambi inatokea na Mungu anakusudia kuhukumu. Sijasema tusionye watu au tusikemee dhambi, hapana. Nasema upendo unapofanya kazi, hata kuonya kwako kunaonya kwa upendo, hata kukemea kwako ni kwa upendo. Amen? Ndio. Wakati dhambi inatokea mahali na Mungu anakusudia kuhukumu, kabla hajafanya hivyo hutafuta mtu wa kusimama ili atengeneze hilo jambo. Wakati dhambi imetokea mahali na Mungu amekusudia kuhukumu, kabla hajafanya hivyo hutafuta mtu wa kusimama ili atengeneze hilo jambo. Kwa si tabia ya Mungu kuhukumu kwa haraka. Ukiona mahali Mungu amehukumu, maana yake hakuna mtu aliyesimama, hakuna mtu ambaye aliomba rehema akanyenyekea ili ghadhabu ya Mungu iondolewe. Watu wote waliona tu ni mzaha, kama vile wakati wa Nuhu kwamba hakuna safina, hakuna gharika inaweza katokea, hakuna hiyo mvua kwenye historia yetu ambayo imenyesha ikafunika mlima Kilimanjaro, hakuna hiyo mvua. Kwa hata Nuhu alipokuwa anawaambia itakuja gharika, wakaona ni mzaha, hawakujali. Lakini Nuhu akaitii sauti ya Mungu. Hata ndugu zake walipokuja kulia wakati wa ile mvua imekuja, wakasema Nuhu tufungulie. Nuhu hakusema siwafungulie, alisema jamani, sikufunga mimi mlango, kama ningefunga mimi ningefungua. Bado alikuwa na upendo kwa wale watu, japokuwa alitengeneza safina ya watu dunia nzima, akiwa yeye na mke wake na wakwe zake na watoto wake, watu 8 tu walitengeneza safina kuingia wanyama wote. Walifanya kazi kubwa sana, kazi ngumu mno, na wakaingia watu 8 tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nisikilize, lazima sisi watumishi wa Mungu tujue wilaya hii ya Ilemela tuliyopo ina watu wangapi, Mkoa wa Mwanza una watu wangapi? Tanzania ina watu wangapi? Uhakikishe pale mtaani kwako tuko wangapi? Hawa watu tulioko pale lazima tuombe maombi ya kuandaa safina waingie kwenye wokovu. Sema amen. Dar es Salaam ina watu milioni 5 na zaidi. Lakini makanisa makubwa pale yote ya kilokole ukiyajumlisha hayana watu zaidi ya 200,000. Ukichanganya na madogo yote yaliyoko mle, ina maana kuna watu zaidi ya milioni mle hawamjui Yesu. Wanazunguka zunguka tu. Mwanza na watu milioni 3 4 hii. Ukijumlisha kwa walioko ibadani leo ambao wameokoka, wanaweza wasizidi 100,000 hapa Mwanza yote. Mwanza Magu yote, huko Sengerema kote, Kwimba, Ngudu yote hiyo, Ukerewe kote jumlisha. Kwa kuna watu wengi sasa hivi kwenye kahawa, kwenye mabao, wanachunga, wanafanya shughuli zao. Lazima hao watu tuwafikie, sema amen. Ni gharama lakini lazima tuilipe kwa sababu Yesu ametuonyesha mfano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 22:30. Ezekiel 22:30. Umeshaonja raha ya wokovu, baba yako anavuta sigara, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Wewe bado umekaa unacheka, hutengi muda wa kulia mbele za Mungu rehema. Unataka siku ile Yesu akija, wewe uko mbinguni, baba yako yuko jehanamu. Mume wako hajamjua Yesu bado, wewe mama uko mahali hapa unanisikiliza. Unafurahia tu, hutengi muda wa kumlilia Mungu kwa ajili ya mumeo kwamba ukoke. Unataka siku ile uingie mbinguni wewe, yeye asiingie. Na kule mbinguni kuna miji ya kila mtu, kila familia. Hata kama watoto wangu watakuwa na miji yao, lakini kwamba tuko mbinguni wote, maanake tuna uwezo wa kutembeleana, tuko kwenye ibada, tunasalimiana, tunafurahi. Hakuna mtu tunayemwona kuzimu au jehanamu akiungua akisema, kaka wewe ulikuwa unani, uliniacha, ukuwa kunitumia ujumbe, kama yule tajiri. Watatunung'unikia siku ile. Yesu ameonyesha mfano kwamba yule tajiri alilalamika, akasema wale watumishi kule chini ya jua mimi siwaamini. Walikuwa wanapenda sadaka tu, sadaka tu, sadaka tu, waniambia habari ya toba. Tuma mtu huku mbinguni ashuke, akasema hapana, bado wapo watakaosema habari zangu, sema amen. Tusome Ezekiel 22:30. Anasemaje pale?
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma.
Ndio. Hayo na makuhani na maaskari waliomsulubia Yesu wakisema msulubishe, msulubishe. Walipokataa kumfunika Yesu aibu yake, maanake waliungana naye. Lakini hata hivyo Yesu alipojifufuka aliwatokea, akawasamehe, akawaambia endelee na kazi yenu. Ndio upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu huwezi kuona mimi na watukana watumishi wa Mungu wa Tanzania wa wazee. Hata kama wamefanya vitu gani, ni wao na Mungu, sio mimi. Kama niona hapa kuna shida, naondoka, namwambia Roho wa Mungu nipe mwelekeo mwingine. Sema amen. Siwezi kumtukana mtu wa Mungu. Siwezi kufunua kinywa changu kumtukana mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kuna wakati mtu wa Mungu alinisaidia. Mtu wa Mungu alifanya vitu vizuri kwangu. Mtu wa Mungu ameniombea mpaka nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo siwezi kutoa kinywa changu kumkashifu mtumishi wa Mungu, kwa sababu kwa maombi yake nimesimama hapa. Na ndicho ambacho Yusufu wa Arimathea na Nikodemo walikizingatia. Hatujui kitu gani kimemuua Yesu mtenda miujiza. Hawakuwa kwenye lile kundi, kwa hiyo hawakujua Yesu kasulubiwa, hawakujua hiyo siri, walikuwa hawana. Lakini bado wale waliokuwa na siri kwamba hata huyu mtumishi wa Mungu Yesu atasulubiwa, na walikuwa wanajua atakufa na atafufuka, na Yesu mwenyewe aliwaambia, bado walimkimbia. Wale ambao walikuwa wanafunzi wa mbali wanafuatilia kwenye YouTube kama saizi wengine, walisimama na Yesu. Tujifunze hiyo kitu. Tuendelee kusoma.
Basi akaenda akauondoa mwili wake, akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi.
Ndio. Wanaondoa harufu mbaya kwenye mwili wa Yesu. Wangapi mkiona watumishi wa Mungu au jirani yako au mwenzako anapitia shida, harufu mbaya, watu wamemtenga, wanasema huyu ni kahaba, huyu hafai, usikae naye. Wewe nenda kaa naye, mpe habari za Yesu. Usijifunze tabia zake, lakini peleka habari za Yesu kwake. Sema amen. Muombee, simama kwa ajili yake.
Yesu alikuwa ananuka msalabani. Nikodemo akaleta marashi, manukato, akasema Yesu, uliniambia namna kuzaliwa mara ya pili, nilizingatia moyoni mwangu, hata kama umekufa kifo cha aibu, bado mimi nakuja kukufunika aibu yako. Wako mbinguni wale. Hawakutembea na Yesu, hawakufanya muujiza hata mmoja, hawakutoa pepo, wako mbinguni, siti za mbele. Soma, tuendelee kusoma.
Basi wakautwaa mwili wa Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu.
Jifunze kuhifadhi watu. Walimhifadhi Yesu. Hawakujua kilichomuua Yesu, lakini walimhifadhi. Hawakujua kwa nini Yesu amepitia yale mateso na aibu, lakini bado walisimama naye. Ndivyo upendo unavyofanya kazi. Nitamalizia kitabu kimoja, Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21. Mstari wa 8 mpaka wa 14. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa 8 mpaka wa 14, mstari 6. Tusome pale.
Ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzaa Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mherathi. Akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote saba pamoja. Wakauawa siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Naye Rispa binti Aya akatwaa nguo ya magunia akajitandikia mwambani, tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni, wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwituni usiku. Kisha akaambiwa Daudi hayo aliyoyafanya huyo Rispa binti Aya, suria wa Sauli. Akaenda Daudi akaitwaa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe mikononi mwa watu ya Yabeshi-Gileadi walioyaiba katika njia ya Bethshani, hapo Wafilisti walipowatungika katika siku hiyo waliomuua Sauli huko Gilboa. Naye akaileta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe, nao wakaizoa mifupa yao waliotundikwa. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na ya Yonathani mwanawe katika nchi ya Benyamini huko Zela.
Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipouawa alikuwa anamwinda Daudi, alikuwa mfalme. Mungu akawa amemwacha. Anataka Daudi awe mfalme. Sauli akauawa, akatundikwa kwenye mlima, akawa na aibu, yuko uchi. Huyu Rispa alikuwa ni mfanyakazi, ni kama dada wa kazi, Suria yuko pale, alizaa naye. Akakumbuka wema wa Sauli kwamba huyu mtu hata kama wasema amekuwa ni muovu, lakini alinichukua akanilea nyumbani kwake. Angalia leo amemuua kwa aibu. Ndege wanataka kuja kula macho ya Sauli, wanyama wakali usiku. Anasema alikaa pale akizuia ndege na wanyama wasimle Sauli, bosi wake wa zamani. Alifunika aibu yake, alikuwa na upendo na ile nyumba ambayo alikuwa anaishi. Mpaka Daudi alipopata ufalme akaelezwa kwamba ni Rispa ndio alisimama watu wale wasipate aibu. Akamchukua Rispa na wanawe akawaingiza kwenye ufalme. Daudi akaona huyu binti ana upendo. Ni wangapi wewe ni house girl, house boy, unaona kuna vurugu kwenye ile nyumba kati ya mume na mke, lakini umeokoka, chukua nafasi ya kuomba, usitoe siri za ile nyumba, funika ile aibu, waombee rehema, waombee wawe na upendo, waombee washikane vizuri, wamjue Mungu, maana kupitia wao Bosi wako ofisini anapopata aibu, wewe unafanya nini uliokoka? Upendo unamfunika hata kama uingie kwenye kile kikao, hata kama amekosea kweli, wewe unatenga muda, unasema Mungu wa rehema, huyu mtu ni kiongozi wetu, huyu mtu ni bosi wetu. Kuna siku aliniona na mimi akanituma mahali kazi, na mimi nikapata angalau riziki kidogo. Kwa kweli Bwana, tunasihi rehema zako. Najua iko dhambi imefanyika, tumefanya dhambi sisi, mfunike Bwana. Hata kama unamuhamisha, basi mkumbuke Bwana, usimwaibishe Mungu wa rehema. Tazama mtu huyu ulimleta mbele yetu ili atusaidie, na sasa ameanguka, lakini kwako ziko rehema. Simama. Iko siku itakukuta hiyo hali. Kama ufanyi hivi, utakosa mtu wa kusimama kwa ajili yako. Kila mtu anapitia up and downs, ups and down. Kila mtu, kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiungane na wale kwenye kile kikundi ofisini wanaomsengenya. Hapana, unapanda mbegu. Kuna siku na Mungu atakuinua, utakosea. Kundi kubwa itakusengenya. Kwa nini? Kwa sababu ulipanda, utavuna. Lakini kama ulisimama kwenye maombi na kwenye rehema ukaenda kumfariji, sema bosi, tunajua umesimamishwa kazi, lakini mimi naendelea na maombi mbele za Bwana kwa ajili yako. Umekuwa mtu mwema na mwaminifu ukiwa kazini pale. Unajua alikuwa mkali na wanyanyasa. Wewe usichukue nafasi ya hukumu ya Mungu. Najua ziko rehema za Mungu zitakuja juu yako. Mungu anapoona kile kitendo anakuamini. Watu huku mtaani wanaishi maisha ya aibu. Wanahitaji sisi ambao tumeokoka tukawafunike zile aibu. Ukawatembelee, mwambie najua umezaa na mume wa mtu ndio, lakini iko rehema kwa Mungu. Ukirudi leo atakurejesha, atakusamehe na mtoto wako atakuwa mtu wa maana na wa thamani. Mwenyewe utakuwa mtu wa thamani. Njoo kwa Yesu. Usipotee ndugu yangu. Yesu yupo kwa ajili yako. Hakuhukumu, amenituma leo kwamba anakupenda. Nenda mtie moyo yule mtu arejee kwa Bwana Yesu. Usifurahi ndugu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Usifurahi. Mtu mwenye upendo afurahi anguko la mtu yeyote. Aibu za wengine na maanguko ya wengine nisamehe Bwana. Hebu anza kuomba. Rebo saka rebo shata mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako e Bwana tukiomba rehema zako. Mahali popote ambapo Bwana tumepoteza upendo, tumefurahia maanguko ya watu wengine, maanguko ya ndugu zetu, tumefurahia aibu za watu wengine, hatukuchukua hatua ya kuwafunika. Tunasihi rehema zako mchana wa leo Bwana, ukatusamehe na kuturehemu, ukatuoshe kwa damu yako Yesu, ukatutakase kwa damu yako Bwana Yesu, ukatuondolee hatia hiyo na uovu huo. Mungu, rejea rehema na fadhili, tunasihi rehema zako Bwana. Samehe dhambi zetu Bwana, samehe ule uovu wetu Bwana, wa kuchukua maisha ya wengine kama mfano, maisha yaliyo mabaya ambayo sio mazuri. Tusamehe Bwana, turehemu, rehema zako zipite Bwana, rehema zako zipite Bwana. Tusamehe Mungu wa rehema, tusamehe e Bwana. Hukututuma kuwahukumu wengine, hukututuma kuwatupa wengine kuzimu, umetutuma ili kwa watu wa upendo, ili wengi wakaokolewe. Tunasihi rehema zako, tunasihi uaminifu wako Bwana, rehema zako zikatokee, damu yako Yesu ikatokee Bwana. Mahali popote ambapo nimeshiriki kuwasema watumishi wako Baba wa mbingu na nchi, na si rehema zako sasa, rehema zako ndani ya kanisa Tanzania, turehemu Mungu wa rehema, rehema zako zishuke Bwana, rehema zako zituondoe katika aibu. E Bwana, ikiwa kwa watumishi wako waliokosea, wako dhambini, wapo kwenye aibu, wamepoteza heshima zao, bado iko tumaini kwako. Umesema ataanguka mara saba na atainuka tena, na utamuinua tena, na utamuinua tena. Baba, inua watumishi wako Baba, inua ndoa ambazo zimeingia katika aibu, e Bwana, zikumbuke hizo ndoa, rehema zako zikapite, rehema zako zikapite. Tazama ndugu yule ambaye katika aibu wakati huu, katika mashaka, tunasihi rehema zako zipite juu yetu Bwana. Samehe uovu ule, samehe uovu ule Bwana, samehe uovu ule Bwana, samehe uovu ule. Tunasihi rehema zako, tunasihi msamaha wako, tunatubu Bwana Yesu, tusamehe Bwana kosa lolote ambalo limefanyika ndani ya Tanzania na viongozi wa Tanzania. Rehema zako Mungu zipite, msamaha wako Bwana upite, rehema zako zipite Bwana, msamaha wako upite Bwana. Damu yako Yesu ya thamani, damu yako ya utakaso, damu inayosafisha, damu inayoosha, ikatutakase, ikatusafishe, tuoshe kwa ile damu, tutakase kwa damu yako Baba. Tunasihi rehema, rehema zako zikapite Bwana, rehema zako zikapite Mungu aliye hai, rehema zako zikapite Mungu aliye hai, rehema zako zikapite Mungu aliye hai. Tunasihi rehema zako Bwana, tega sikio lako katusikie tunapokulilia mchana wa leo. Tunasihi rehema zako Bwana, tusikie Mungu wa rehema, tusikie Mungu wa rehema, tusikie Mungu wa rehema, tusikie mtakatifu, mtakatifu, tusikie Baba wa milele, tusikie Mungu wa upendo, ukatusamehe Bwana, ukaturehemu Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba rehema. Mahali popote ulipokuwa unaingilia mambo ya wengine na wasengenya, hujui wamesababishwa na nini kufanya hilo kosa, unawatukana. Wewe sio mtu wa kutukana watu. Bwana Yesu hakutupaka mafuta ya matusi, bali alitupaka mafuta ya rehema, ya moyo wa upendo. Asiwepo anayefia dhambini, tunamwangalia. Rehema zako zikatoke Baba, rehema zako zikaonekane Mungu wa rehema. Hata ikiwa wako watumishi wako wanaoumwa kwa sababu ya dhambi ambazo zimefanyika, turehemu Bwana, tusamehe, ukaondoe yale magonjwa ya mauti ndani yao. Mungu wa rehema, tusikie mchana wa leo, tunatubu mbele zako Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Mungu wa rehema, rehema zako zikapite Bwana, tusamehe Mungu wa rehema, tunasihi rehema zako, tunasihi rehema zako. Tamka maneno, tamka maneno yako, omba mbele za Bwana. Oh Bwana tusamehe, Bwana turehemu, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, tusamehe Bwana, turehemu Bwana. Samehe mwili wako Tanzania, samehe kanisa lako Tanzania Bwana. Tumekuwa na majivuno mengi na majigambo, tukinyoosha wengine vidole, tumesahau kujitazama wenyewe. Turehemu Mungu wetu wa rehema, tusamehe Mungu wa rehema. Wewe uliyejaa upendo, Mungu wa rehema, tusamehe. Tusamehe Bwana, ruhusu damu ya mwanao ikatutakasa na kutusafisha, ikatuondolea unajisi na udhalimu huu, ikatuondolea uovu e Bwana. Tusamehe Mungu wa rehema, tutakase Mungu wa rehema, tusamehe Mungu wa rehema, tusamehe Mungu wa rehema, tusamehe Mungu wa rehema. Tunasihi rehema zako Bwana, mahali popote tulipofunua vinywa vyetu kuwatukana viongozi wetu wa nchi au wa serikali, tunasihi rehema zako Bwana, turehemu mfalme wa amani, tusamehe Baba yetu wa mbinguni, rehema zako zipite Bwana, rehema zako zipite Bwana, rehema zako zipite Bwana. Mahali popote Bwana tulipofanya dhambi katika mitaa yetu, katika miji yetu, rehema zako zipite Mungu wa rehema. Tunasihi rehema zako, tunasihi rehema zako Bwana. Damu yako Yesu ikapite, damu yako ya utakaso ikapite Bwana, rehema zako zikaachiliwe. Tusamehe Bwana, tuondolee uovu wetu, tuondolee unajisi wetu, tuondolee harufu mbaya ndani ya maisha yetu, kwenye ndoa na familia zetu, tuondolee e Bwana. Tunasihi rehema zako, rehema zako zipite, rehema zako zipite Bwana, rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite Bwana. Tunasihi rehema zako, tunasihi rehema zako Bwana, Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Lia mbele za Bwana, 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 lia mbele za Bwana. Yeye ni wa rehema, yeye ni wa msamaha, yeye ni wa rehema, yeye ni wa msamaha. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni Mungu anayesamehe, ni Mungu anayesamehe. Hata kama unaniangalia upo baa unakunywa pombe, sasa hizi umelewa, nasema Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu tunayemwabudu na kumtumikia ni Mungu anayekupenda, anatamani maisha yako, anatamani maisha yako, anakuita leo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Hata kama umeua, njoo kwa Yesu. Yeye ni mwingi wa rehema, amejaa huruma na fadhili. Njoo kwa Yesu, anakuita leo. Hata kama ni changudoa unanitazama, njoo kwa Yesu. Hata kama umetoa mimba nyingi, njoo kwa Yesu. Yesu ni wa rehema. Ninamhubiri mahali hapa, ni Mungu wa upendo, anakuita leo, anakuita leo, anakuita leo. Geuka, njoo kwa Bwana. Anakuita leo kwa moyo wa upendo, anakuita leo kwa sababu alikuumba mtu Anakuita leo, amekufia Kalvari, amechukua dhambi yako, anakuita leo, anakuita leo, anakuita leo. Karibu kwa Yesu, karibu kwa Yesu, ni Mungu wa rehema. Oh, mimi sio bora kuliko baba zangu. Mimi sio bora kuliko watumishi wako Tanzania Bwana. Mimi sio bora kuliko watumishi wako. Mimi sio bora kuliko baba zangu walionitangulia katika taifa hili. Mimi sio bora kuliko wao. Nahitaji rehema zako Bwana. Nahitaji msaada wako Bwana. Nahitaji rehema zako Bwana. Nahitaji msaada wako Bwana. Nahitaji rehema zako, msaada wako Mungu aliye hai. Rehema zako nazihitaji, msaada wako na uhitaji Bwana. Mimi sio bora kuliko wao. Nahitaji rehema zako, nahitaji msamaha wako Bwana. Mimi sio bora kuliko wao, nahitaji rehema zako Mungu unayetuangalia kwa huruma na kwa upendo. Unisikie mchana wa leo, unisikie mchana wa leo. Mtumishi wako niko mbele zako, nahitaji rehema zako, nahitaji rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako zikapite, rehema zako zikapite Bwana, rehema zako zikapite, rehema zako, damu yako Yesu. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Roho Mtakatifu augue ndani yako kwa ajili ya toba na rehema. Roho Mtakatifu augue ndani yako kwa ajili ya rehema na toba. Roho Mtakatifu augue ndani yako. Roho Mtakatifu augue ndani yako. Mruhusu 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 Roho Mtakatifu. Mruhusu Roho Mtakatifu augue ndani yako. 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 Rebo sata mama. Oh shande rebo sata baba. Ndere rebo saya baba. Ndere rebo sata baba. Tanzania iko mbele zako Bwana. Tanzania iko mbele zako Bwana. Umesema unatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama ili aitengeneze boma. Oh, ili usije kuiharibu nchi. Oh, umetupata Bwana. Rehema zako zimetupata. Tunasimama mchana wa leo kwa habari ya Tanzania, kwa habari ya taifa letu la Tanzania, kwa habari ya serikali ya Tanzania, kwa habari ya vyama vya siasa vya Tanzania, kwa habari ya Watanzania uliopo nafasi Tanzania, kwa habari ya kanisa la Tanzania. Oh, tunasimama mbele zako Bwana, na si rehema zako Bwana, rehema zako zikaturejee, turejee kwa upya Bwana, turejee kwa upya Bwana, maana tunajua huwezi kutuacha, wewe huwezi kutuacha, wewe huwezi kutuacha, wewe huwezi kutuacha, bali sisi tumekuacha wewe Bwana. Tunasi rehema zako, tunasi rehema zako, tunasi rehema zako, rehema zako zije Bwana. Oh, tunatubu mbele zako Bwana, samehe Bwana, samehe makanisa, samehe maaskofu, samehe mitume na manabii, samehe wachungaji, samehe wainjilisti, samehe waimbaji, tusamehe Bwana, turehemu, tusamehe Bwana, tumekuaibisha mara nyingi, tusamehe, tumekuhuzunisha Roho Mtakatifu, tusamehe Mungu wa rehema, tusamehe Bwana, tunasihi rehema zako, tuondoe katika harufu mbaya, tuondoe katika aibu ile, tuondoe Mungu wa rehema, tuondoe Mungu wa rehema, tunasihi rehema zako, tunasihi rehema zako Bwana. Wewe uliyesema unataka rehema, sio sadaka, tunasihi rehema zako, rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite Bwana. Asiwepo anayeaibika katika taifa langu, asiwepo anayefia dhambini katika taifa langu, asiwepo anayeaibika katika taifa langu, asiwepo mtumishi yeyote anayeaibika hapa Tanzania, asiwepo ndugu yeyote anayeaibika e Bwana, asiwepo kiongozi yeyote anayeaibika e Bwana. Rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite, asiwepo anayepotea, rehema zako zipite, rehema zako zipite, rehema zako zipite. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Ulifanyika dhambi kwa ajili yetu, ulifanyika dhambi kwa ajili yetu, ulifanyika dhambi kwa ajili yetu Bwana Yesu, ulifanyika dhambi kwa ajili yetu, ulifanyika dhambi kwa ajili yetu Bwana, ulifanyika dhambi kwa ajili yangu, ulifanyika dhambi kwa ajili ya Tanzania.
Mwana kondoo wa Mungu uichukue dhambi ya ulimwengu. Tanzania ni kisehemu cha ulimwengu. Wewe unaichukua dhambi yetu Bwana, wewe unaichukua dhambi yetu Bwana. Uliichukua dhambi yetu Kalvari, ulichukua dhambi yetu msalabani, ulichukua masikitiko yangu, ulichukua kuugua kwangu, ulichukua huzuni yangu, ulichukua aibu yangu. Mungu wa rehema, tunakuita wewe. Ulichukua aibu zetu, ulichukua aibu zetu Bwana, ulichukua kuugua kwetu, ulichukua huzuni zetu. Hakika umeyachukua masikitiko yetu, hakika umechukua kuugua kwetu, hakika umechukua huzuni zetu, hakika umechukua tabu zetu, hakika umechukua aibu yetu. Tunasihi rehema zako, tunasihi rehema zako. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, adhabu ya amani ya Tanzania iliwekwa juu yako, adhabu ya amani ya Afrika iliwekwa juu yako, adhabu ya amani ya Kongo, adhabu ya amani ya Kongo, adhabu ya amani ya Kongo iliwekwa juu yako Bwana, adhabu ya amani ya Sudani ya Kusini iliwekwa juu yako Bwana, adhabu ya nchi zetu za Afrika iliwekwa juu yako Bwana. Rehema zako zipite Kongo, rehema zako zipite Rwanda, rehema zako zipite Uganda, rehema zako zipite Kenya, rehema zako zipite Malawi, rehema zako zipite Zambia, rehema zako zipite Msumbiji, rehema zako zipite, rehema zako zipite Afrika ya Kusini, rehema zako zipite Nigeria, zipite kule Ghana, rehema zako zipite Burkina Faso, rehema zako zipite Morocco, rehema zako zipite Bwana kule Gambia, rehema zako zipite kule Misri, rehema zako zipite, rehema zako zipite. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, wengi wakaokolewe, wengi wakainuliwe. Baba, tunakuita, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze. Mungu ametuita tuwe watu wa upendo, ili wengine waokolewe, ili wengine wamjue Bwana Yesu. Omba, usinyamaze, omba, usinyamaze. Pray, pray, pray. He is so merciful. He is so merciful. He is so merciful. Pray, pray, pray. Tazama Bwana, magenge yote ya vijana waliopotea kwenye madawa ya kulevya, kwenye makasino, machafukodoa, makahaba. Tazama rehema zako ziko pia bado juu yao. Waliopo katika madawa ya kulevya, rehema zako zipo Bwana, rehema zako zipo Bwana. Tunakuhitaji wewe katika taifa letu. Rehema zako zipo Mungu aliye hai, rehema zako zipo Mtakatifu. Hujatuacha Bwana, hujatuacha Bwana. Tunasihi rehema zako kwa vizazi vyetu pia. Rehema zako zikatokee, rehema zako zikaonekane. Mkono wako ukanyooshwe Bwana juu ya taifa la Tanzania, ukalikumbuke taifa letu Bwana, ya kwamba ulilifanya kuwa taifa la makimbilio. Rehema zako zikatokee, rehema zako zikatokee Mungu aliye hai, rehema zako zikatokee. Tunakusihi, tunakusihi Baba wa mbinguni, rehema zako zije juu ya taifa letu, zije juu ya taifa letu Bwana. Mahali popote walipo wagonjwa wanaokulilia kwa maumivu ya kansa, kwa maumivu ya HIV, kwa maumivu ya sukari, kwa maumivu ya magonjwa mabaya ya figo, rehema zako zipo bado. Umesema unatusamehe maovu yetu yote na kutuponya magonjwa yetu yote. Sikia kilio chetu Bwana mchana wa leo, ukaturehemu, ukatusamehe, ukaponye mioyo iliyojeruhika, ukatusamehe Bwana. Tunasihi rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako mbele za Bwana pale ulipo. Yesu nasimama. Ukisikia kulia mbele za Bwana usinyamaze. Roho Mtakatifu naona anatembea sasa. Naona Roho Mtakatifu anatembea mahali hapa. Anagusa moyo wako. Anaweka moyo wa toba ndani yako. Anaweka moyo wa kushuka ndani yetu. Anaweka mioyo ya unyenyekevu ndani yetu. Roho Mtakatifu anaondoa yale mawe magumu ndani ya mioyo yetu. Anatuwekea ile mioyo ya damu na nyama, ile mioyo ya kuitii sauti yake, ya kuheshimu watakatifu yake, ya kuheshimu watumishi wake. Roho Mtakatifu anaondoa mioyo migumu ndani yetu sasa. Oh, tunakushukuru Roho Mtakatifu. Weka ule moyo wa upendo ndani yetu Bwana.
Wapende wenye dhambi, tukawavute kwako, tusiwahukumu, tukajisikie huruma yako Yesu uliyokuwa nayo. Umesema hakuna aliye na upendo kama wa kwako. Utoe uhai wako kwa ajili ya rafiki zako. Tunakushukuru kwa ajili ya huo upendo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya huo upendo. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Bwana Yesu. Hebu shikana mikono na mwenzako pale ulipo, shikana mikono. Shikana mikono na mtu mmoja, shikana mikono. Changamka, shikana mikono na mtu. Tunakwenda kuomba ombi hili. Bwana, tupe roho ya upendo ndani ya kanisa. Kuna watu ambao wana chuki. Hizo roho zikuachie, utaingia kuzimu ukiwa na hiyo roho. Mwambie Mungu, tupe roho ya upendo ya kuwapenda watu, watu wakaokoke. Hebu omba roho ya upendo ije ndani yako. Sema Baba, katika jina la Yesu. Unamwombea huyo mwenzako sasa, mpe huyu ndugu yangu roho ya upendo. Unaomba kwa ajili ya mwenzako, ujiombee wewe. Hebu muulize jina kwanza, anaitwa nani? Muulize jina kama umjui, ili umtaje mbele za Bwana. Mwambie kwa jina lake kama umfahamu.
Upendo wako Jehova
Sema Baba, katika jina la Yesu, tupe moyo wa upendo Bwana, tupe moyo wa upendo. Mpe ndugu yangu moyo wa upendo ili akupende wewe na kuwapenda watu wako, ili akupende wewe na kuupenda uumbaji wako. Asifurahi wengine wanapofia dhambini au wanapoanguka dhambini, bali akatumike kuwaokoa. Baba, katika jina la Yesu, tunasihi ule moyo wa upendo, ile roho ya upendo iliyo ndani ya Kristo Yesu, iliyosababisha Yesu achukue dhambi zangu, iingie ndani yake sasa, iingie ndani yake sasa. Baba, iingie ndani yake kuanzia siku ya leo, akawe ni mtu wa upendo, mtu mwenye kusamehe, mtu mwenye kuachilia. Tunasihi moyo wa upendo. Roho Mtakatifu, tupe upendo, maana umesema unamimina upendo. Roho Mtakatifu ndani yetu, mimina upendo sasa, mimina upendo sasa ndani ya ndugu yangu huyu, mimina upendo sasa, mimina upendo ndani yake. Omba, muombe, muombe, muombe. Sata ya bala baba lelebo sandelebo shata baba mandora kasende motula baba baba telebo sata ya mande. Warumi 5:5 umesema Bwana, na tumaini halitayarishi, maana upendo wa Mungu umekwisha miminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Oh, umesema kwenye Warumi 5:5, tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha miminwa ndani yetu na Roho Mtakatifu uliyetupa ndani yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu tunajua liko pendo linamiminwa ndani yetu saa hii Bwana, ili tuwe watumishi wako tunaokutumikia katika pendo. Tunakushukuru kwa hilo pendo limebeba msamaha kwa ajili ya wengine, hilo pendo tunakushukuru kwa hilo pendo limebeba huruma kwa ajili ya wenye dhambi. Tunakushukuru kwa hilo pendo. Asante kwa hilo pendo, asante kwa hilo pendo. Halihesabu mabaya, huvumilia yote. Asante kwa hilo pendo, huamini yote. Asante kwa hilo pendo Baba, asante kwa sababu ya huo upendo unaoachilia Baba, asante kwa sababu ya hilo pendo Baba, asante kwa huo upendo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya huo upendo Baba, tunakushukuru kwa sababu ya pendo ndani ya kanisa, ndani ya mwili wako Kristo Tanzania. Tunakushukuru kwa sababu ya pendo ndani ya mwili wako Kristo Tanzania. Tunakushukuru kwa sababu ya pendo Baba, asante kwa sababu ya pendo ndani ya serikali ya Tanzania, kwa sababu ya pendo kwenye vyama vya siasa. Tunakushukuru kwa huo upendo unaoingia kwenye familia, kwenye ndoa. Oh, huo upendo mahakamani unaingia, huo upendo bungeni unaingia, huo upendo Ikulu unaingia. Tunakushukuru kwa sababu ya ile pendo. Asante Bwana kwa sababu ya huo upendo, katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana Yesu. Piga makofi ya shangwe kwa Bwana. Haleluya! Tembelea mtu mmoja, mwambie leo umefanya ibada. Mwambie kwa sauti, leo umefanya ibada. Mwambie hicho ulichokipokea Kisha unakitunza. Mwambie ni cha muhimu sana. Haleluya. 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 Mahali popote unapotufuatilia, pendo la Mungu limezaliwa ndani yako. Na nakutangazia kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakutamani. Yupo karibu yako zaidi. Utukufu wa Mungu kufunike. Dhambi yako imeondolewa. Aibu yako imeondolewa. Mashaka yako yameondolewa. Hukumu juu yako imeondolewa. Kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Yes. Hichi ambacho kimeendelea hapa ni kitu kikubwa sana. Kuna uwepo wa Mungu ambao umeendelea mahali hapo sio wa kawaida. Hebu jifunze kuwa a steward of the presence of God. Jifunze kulinda na kubeba uwepo wa Mungu. Usikosee kosee tena, usijichanganye tena. Roho Mtakatifu akupe unyenyekevu sasa. Kaisikie sauti ya Mungu na kuitii. Kwa sababu amekuachilia kitu cha pekee.
Amen.
Nimeona watu wakirejeshewa nguvu ya maombi isiyo ya kawaida.
Amen.
Utashangaa umeangalia saa yako inakwambia saa 7 dakika 18. Unaingia kwenye maombi kuja kuangalia unaona ni saa 12 jioni. Lakini ukitafakari muda uliotumia utafikiri dakika 5. Maana hiyo ni nguvu ya maombi imerejeshwa. Hiyo ni neema ya maombi imerejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu keti. Baba, asante kwa sababu ya neema hii. Tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa upendo, tunakushukuru kwa mafundisho haya, tunakushukuru kwa hekima hii ambayo Roho Mtakatifu ameifunua. Tunakushukuru kwa sababu ya jinsi ulivyosema na sisi. Utukufu na heshima ni mali yako Bwana. Neno hili Bwana Yesu likatiwe mihuri katika mioyo yetu na likatiwe mihuri katika roho zetu na miili yetu ikalitumikie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi ni wakati mzuri ambao